Okay, mimi this week niko na naweza sema this is a story that iliniguza. We always talk, unasema watu wasiseme we always doom and gloom ama tunazusha tu vitu za Kenya all day. We can always give you inaitoka nini? Kuna kitu nilisomaga nikaambiwa kuna modeling behavior. Tunafaa kutoa behavior ya mtu mwingine tumwambie unachekigi huyu msee, behave kama huyu msee, then we will become better kama Wakenya. So hii story ya huyu msee wa Senegal nimefuatilia for some time. Anajiita Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Faye tuseme tu hivyo. Bassirou Faye. Anaitwa Bassirou Faye.
Fine.
F I F A Y E. Huyu jamaa kwanza naweza sema ni he's a result of the Senegalese people. Juu wase walizusha. Nilikuwa naona hii inaitwa nini? Hii show ya kina James May inajiita nini? Grand Tour. Wakienda mpaka Dakar, walikuwa wanasema wanatoka Paris Dakar, hiyo barabara hiyo road. So wakifika Dakar wakapata Dakar kumewaka moto. Na kulikuwa kumewaka moto juu ya nini? Presidential election. Kuna huyu president alikuwa hapo anaitwa Macky Sall. Macky Sall aliingia kama mtu mzuri. But kufika huko mbele ni kama power ikakuwa too sweet. So Macky Sall akasema, mi sitaki kutoka. Mi nataka kuenda third term. Ai, wasee akaruka. Sasa hapo pale wa Kenya hapo ndo pale tuna fail. When we see something wrong, we don't speak out.
Before you uendelee, alikuwa ameenda term ngapi?
Term mbili.
Term mbili.
So alikuwa anataka kuvunja constitution aende third term.
Na hizi term mbili zilikuwa aje?
Yeah. Hakuwa mbaya. Sisema hakuwa mbaya because he was not, sijaisikia akiongelewa kwa disasters. Shida ni hakuwa anataka kutoka. Juu Senegal up to that point hakukuwa na ngori. But hakuwa anataka kutoka. He can't say he was this, yani he was not bad but he was not good. Una understand?
I get it.
Yeye hakuwa disaster. Na si watu wako wamechoka na yeye. But wanajua unafaa kwenda. Ni kama Uhuru angesema nataka kwenda third term. So unaona ingeleta ngori. But up to that point watu alikuwa amemess but hajafika mess ile ya ku, una understand?
Yeah.
Kuna saa alimpigia mara tano anyway, acha niboke mbaya. Unasikia? So huu Macky Sall akasema mimi nataka kubaki hapa. Mi kuna vile wasee aliruka. Kukakuwa na riots. Sasa hao ndio siku ile hao sasa alifika Dakar, wakapata Dakar kumewaka moto. Sema hey, bado kumeharibika. So kwa hiyo show hawakuwa wanajua nini ina happen because ndio wamefika. But na hata ikuwa that was not their main agenda, so ikakatika hapo. But watu walikuwa wameenda kustrike kwa barabara wakisema huu msee haendi ya third term, huu msee haendi ya third term, haendi ya third term, haendi. Macky Sall akasema bana hapana. Sawa, sitaenda third term. Unaona? So Wakenya manze, that is the first example. Wasee waliruka na wakaruka wakaruka na wakaruka kabisa. Huyu msee, power of the people.
Power of the people.
Hii nobody wa kando alifanya. Ni watu tu walistrike wakazusha. Sasa round 2 aka delay election, akasema hakuna pesa.
Oh, bado anatafuta tactics za kuendelea.
Tactics. Sasa akasema elections zinafaa kuwa February, akasema zifanywe December. Hiyo ni a whole year umejiongezea in power. So sasa anaingia through the back door.
Yeah.
Juu I'm sure December angekuja aseme kuna war ama sijui kuna nini, sijui kuna shida, sijui nini, turuke mpaka March next year. Alikuwa anataka kufanya hiyo njaro. Sasa hapo mtata wao akacheza kie Constitutional Court ikamwambia, man, hii ni upweza, iko hii election ifanywe immediately. So point number 2, judiciary and power of advocacy.
Yeah.
Judiciary ikamwambia kuna hizi stuff zote mnasema ni trash, hizi stuff zote unasema ni trash, fanya election. Kudeclare hiyo election, kuna wasa alikuwa amefunga ndani huyu Faye na kuna jamaa mwingine anaitwa Sonko. Sonko hiyo ndio jina yake, anaitwa Sonko.
Yeah.
Walikuwa wamerushwa ndani. Kwa nini? Kuzusha vitu zile msee anafanya. So they were political prisoners.
Waliachiliwa 10 days to the election. 10 days. Mzee alikampeni siku ngapi? Siku 10.
10 peke yake.
Hiyo siku 10 was enough for him kushinda election.
Wow.
Kenya hii watu wana kampeni election Ruto ana campaign as we speak.
Exactly, yeah.
Unaona?
Yeah. It's actually a problem even in Mount Kenya. Juu sahii wasee wako huko na mabillboard. They are still campaigning.
Watu washaanza kusema sasa Rigathi hatoshi. Bana, hata 2 years hatujaenda. Unaona? Our problem na Kenya ni pia the content of what we do. Umse I had 10 days. 10 days. Na it was enough kushinda election. 10 days. Ametoka jela. Akatoka 10 days. Akaongelesha siku 10 tu. That was enough. Mind you, huyu Faye he's just 44 years old.
Very young. The youngest actually now.
44. He's just 44. He's just 44.
Elected, youngest elected leader.
44. Which pia ni condemnation. Yaani hawa wengine wote ni wazae. 44. Who boys ni 44? Only 44 years old. The who boys, eh? Sasa another thing that I will condemn wa Kenya. Unajua the way politics ya Kenya iko balanced. Hawezi fika hapo kama uko 44. Unajua hiyo? Akina Ruto wamekuwa around for how long?
Very long time.
Akina Raila, Uhuru.
Very long time.
How long has it taken these ninjas to get to a point of power? Yaani system ya Kenya imekuwekea hurdles, hurdles and hardships. Hauwezi fika leadership when you're still young. Juu utafikaje hapa? Utafikaje hapa kabla uweze kuconvince hawa wasee wewe ni mtu wa mzuri, ujiingize kwa hizi magang, sijui ung'ang'ane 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 mpaka ufike mbele ya laini. Akina Ruto wametake how long? Honestly, naweza sema Ruto has taken almost 30 years kufika presidency.
But Sakaja haja take 30 years.
Yes, but he's a governor.
No point is in that compared Hatukatai, but compared to a governor who is that young, because I don't think kuna msee amekuwa young kushinda ya Sakaja.
MPs mpaka tutapata msee ako 22 23. But Sakaja ndio atoke hapo.
No, ukiangalia pia no, ukiangalia pia history ya gatemanship, Chris, gatemanship, because sasa shida ile kubwa tuko nayo, tukienda kwa Ruto, tukienda kwa Raila, tukienda kwa Uhuru Kenyatta, there was always gatemanship, because Ruto alipokuwa place alikuwa hiyo Y24, ilikuwa inaitwa YK24.
Aende to the place of power. YK 92.
Exact. Oh, YK 92, not 24.
92.
Hallelujah. 24 ni TV station. Sorry for that. So ikifika hapo, kuna vile pia yeye alicheza tu kihato, because kuna mahali nilipata huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? What do you call him?
Jirongo.
Jirongo. Jirongo akimbongea akisema vile Ruto tu alikuwa mkora from the beginning. Because kuna tisho alikuwa na supply, wakampatia, alikuwa supply tisho za 1.2 million. Yeye alisupply only 1000 t-shirts. So alikuwa anaenda na wale wa store, sijui kama unanielewa. Anakaa anapeana 1000 t-shirts, anarudishiwa again, anawachotea Kenya, anawachotea hizo hizo ndio ata supply next time ya 1000 t-shirts. So he ended up being paid 1.2 million, but real sense ali supply only one bunch, which was 1000 t-shirts. Sawa sawa. Aya, come to Sakaja today. Juu sasa hapa ndo nataka tuiangalie. Unajua kiti ya governor in Kenya pia it's not a small seat currently. Currently kiti ya governor si kiti kawaida, because if you look at Nakuru County for instance, inaanzia wapi? Inaanzia almost side ile ingine huko karibu Bomet. Inakuja hivi inamalizia almost Kiambu. Wanaborder na Kiambu on the other side. On the other side wata nini na Laikipia.
Laikipia.
Si ndio? Pande ile ingine wana nini na Baringo. Si ni kweli? Wanaenda kuguzana huko na Baringo. Ndio sasa tena tutoe hiyo nini. So convincing all those people for you to be a governor is not a simple task.
It's not simple. Mi nimesema Kenya, that ultimate seat of power kufika ni stress. Sina shida na huku chini kuna MP wako 20s wame manage, of which it is good. Unaona? Kuna wako 30s Kuna watu mpaka wako unmarried hapo kwa hiyo inaitwa nini, in parliament, of which I understand all those things. But ukienda hiyo access to a certain level of power Kenya, hata kwa cabinet, ukiangalia tu poa, hata kufika tu hata hiyo level ya cabinet, there's a dance you have to dance, unaona? Na huyu msee, unaona huyu msee amefika, of which he's also an anomaly in Senegal. He's not, si ati Senegal inakuwaga hivyo. So he's also an anomaly kule yuko. One more thing that I think I need to put across kabla tuende sana, huu boys ali declare wealth. Huyu jamaa kona gari ngapi?
Mbili.
Gari ngapi?
Mbili.
Yes. Na si ati ni ma V8, ni tu gari tu, Ford Explorer, nini nini nini. Huyu jamaa ako na land ngapi? Sijui tatu tu, na moja ni shamba yao ya ocha.
Yeah.
Na akasema vile alizibuy. Huyu mzee ndo alikuwa mkubwa wa anti corruption hiyo country. So una imagine, kuna mzee alisema hapo chini kwa Twitter, ingekuwa Kenya huyu mzee hata angeshinda MCA.
I get it, yeah.
Ingekuwa ni Kenya huyu mzee angeshinda MCA.
It's so clean.
Angeshinda MCA, hata MCA angeweza.
Anashika because Chris anajaribu kusema tu hivi, being honest, ni ati Kenya kama hujapakwa matope mzuri ya corruption, huoni Kenya.
Kuna mzee alisema, so huyu mzee had 10 days to campaign na he has two cars na utu tu nyumba nyumba tu na bibi ngapi? Wawili, juu ni Muislamu.
Wawili, yeah.
So I'm like, I'm looking at him mzee, nasema Kenya is like we hate clean people. Huyu mzee ange manage juu kwa nini? Hii ndo alicampaign nayo, haikuwa do yake. Huyu mzee ametoka jela, hakuwa job. Who gave him this money? Ni wase wanamsupport, ni wase walijitolea, si tutoa magari zetu.
Obvious, yeah. People's power, yeah.
People power. Hawa people walikataa Macky Sall arudi, ndo alisukuma huyu mzee mpaka kafika hapo, na wase wakamsukuma mpaka kafika hapo. Na mwenye alikuwa Raila wao, huu Sonko, akasema mi nitasimama vice juu ameona the time for this person imefika, so acha mimi nikuwe mentor wake. Na ukumbuke this guy is not a politician, so that we are clear. Huyu mzee si politician, si ati alikuwa MP, hajai kuwa any political style place. So ukiangalia hizi vitu unacheki, una realize Wakenya, are we ready for that type of revolutionary thinking? This is a guy who has no money. This guy is young. He has no political experience. Lakini mkasema ni huyu jamaa.
Ndiye anabeba.
Huyu jamaa. Can you do that?
No.
Unaona?
I think based on vile tunaangalia vitu in dimensions of religion and what you call tribe, the tribal factors and lines, sioni.
Juu kwa nini? We've made these things so difficult to suit a very small elite of people. We've made these things so difficult. Ndio nilikwambia gengeng. Mtu anataka kuingia kwa gengeng ndio apate space. Watu wataki kuchange. Unajua mzee anasema, "Hey bana, mi nataka kuingia hapa nikuwe." Hauoni cabinet ministers almost half wana aim kuwa nini? Governors. Kwa nini watumie pesa wameiba cabinet wasimame governor?
Yeah.
Unaona gengeng. Ukiambia mzee tu change hii system, tuache watu wa kufund, si wewe utumie fund zako. Because in Kenya where with the problem that I will say that we have, huu jamaa ali make it because people helped him, not vile ama wasee wa aki woishi wanashindaga.
Yeah.
Mzee ana ride bike, aki woishi, aki woishi, kama ule jamaa Wanyagodhi, unakumbuka alikuwa anauza sijui ni mavitu na anatembeza. Unaona watu wanasema aki woishie mpaka wanamsaidia. Hiyo aki woishie, we are against it, but hiyo aki woishie is the most cleanest brand of Kenyan campaigning. Unaona ka Toto ule dem.
Toto, yeah.
Toto sasa dem Babylon dem inapita na yeye, lakini Toto was a good example of how Kenyan politics should work. Huu ni dem ako unmarried, ako mtaani, but she has a dream, she has an idea. So badala vile mukadecide mumbebe, mumsaidie afike hapo because you see something in her. In as much as I anaongea gas, but they saw hao watu wa huko kwao.
Yeah, mashinani, yeah.
I will never fault them. You saw this something in this woman.
Our own Salasya.
Yes. Mkamtoa hata Salasya.
Mkamtoa kwa hii shimo, mkamleta front and center. Si ndio huyu ndio tunataka kuwe?
Salasya the TikToker.
Yes. Salasya ni Mongo left, but let's say this. Hawa wasee ndio walimbeba wakamfikisha kwa hiyo mlango because they believed in him.
Yeah. Read line.
In as much as amefiat na dem Babylon dem imemkula, but you understand what I'm trying to say.
I get it.
Wase alibeba Diomande, Diomaro, whatever, Faye, wakambeba mpaka pale, wakamwambia maze, wakamtoa jela, wakamleta mpaka, yani Mandela story word for word, wakamtoa jela, wakamsimamisha hapo na wakamfikisha hapo. I think Kenyan politics inafaa kuwa hivyo. Tusingoje huyu msee ajifund, msingoje. Unajua tukiona manze ni Rush anatosha, tubebe Rush tumpeleke pale. Shida yetu ni tunangoja ogoja. Sijui kama itakuwa segment ingine. Let me use 5 minutes, 2 minutes to say this. Kuna msee alikuja church, tukipiga story after church hapo na pasi na watu vijana wanaume tu hapo, akasema mimi acha nikwambie vile utashinda Kenya city yoyote. What he said was very sad, but it is true. Unajua nataka kuwa MP, I have to pretend that I am rich but down to earth. Rush, is that true?
Yeah, that's the truth.
Let us name the names.
That's the truth.
Sonko.
Exactly.
Nani mwingine? Hii genge yote hii wanajifanya
Tuende hata kwa our own governor Susan.
Susan.
Yeah.
Hata Ruto mwenyewe.
Exactly.
Mimi ni mtu wa mama mboga.
Eh, ni wa mayai, ni wa mayai.
Nauza mayai sijui nini.
Mayai na kuku.
You are rich but you are down to earth. Mimi ndaenda pale nikule kwa kibanda.
The Sakajas.
The Sakajas. Unaona watu wa dimples. Eh? I am a simple man. Najiendeshaga nikienda home, mi sinaga driver.
Exactly.
You must look like you have a lot of money but you are down to earth. Una understand?
Yeah.
Uko hapo chini with the people but you are rich.
Yeah. Yeah.
Sasa mpaka alikuwa anasema una haya gari kubwa kubwa. Hauna do, but at least uko na kameans kiasi.
Yeah.
Una haya magari ma V8 ka sita. Mkikuja mnakuja na V8 ka sita. Wakenya watacheki. Hey, man, Rush. Rush. Unajua ule boy ana dread. Maze, nasikia ako na do, anakuwaga ako na duka sijui ngapi za nguo. You create that narrative.
Yeah.
Then unakuja, what do you do? Michango yenye ulikuwa unazusha hii a few minutes ago. Michango za wapi? Za kanisa. Michango za wapi? Za matanga. Michango za wapi? Za vitu za school fees.
Yeah.
Unaona? Na sasa hii naona watu wameenda mpaka kufanya iftar za Waislamu juu ni unaona?
Yeah. Yeah.
Then ati unaenda kwa make. Huyu mama mwenye anajulikana unamuita mpaka jina. Ati Wanyangorie, nani karibu Mzee ukaje umenitupa sana. Huyu mama naona na mkubwa ananijua. Unaenda unapatiana unapatiana unapatiana. So far in this story have I talked about what I want to do for the people?
No.
Naita maboys, nawapatia reflector za nduthi. Ni nini? Kila mtu tatu tatu mia tatu tatu mia tatu mia tatu mia tatu. What am I doing? I'm creating a narrative. So huyu Faye could not afford this. Si ametoka jela, hana job, ako na gari ngapi?
Mbili na days zimesonga.
Tayari si ashabwagwa. Juu hii story si kuanza jana.
Yeah.
Hii story inaanzaga 1 year in advance. Huu mrembo na kazi alikuwa anafanya nini? Posta inaanzia hapa na ni mtu wa bahati.
Wote inaanzia Nakuru town.
Hakuna women's group huo mother hakwenda kuvisit.
Exactly, yeah.
And we're not saying that, we're not asking where her money came from. We're just saying that's what she did, which is public knowledge.
Yeah.
Unaona? Kila mtu wa nduthi, sijui nini, wapatie mavuli, sijui walikuwa wanamuitaga sawa sawa. Kuna mtu chacha ati wanamuitaga sawa sawa.
Eh, sawa sawa, yeah.
Juu anyway mkutana naye ni sawa sawa.
Eh.
So within that situation, Faye angetoboa atakuwa hata MCA.
No.
Si angebwagwa. Kwa nini?
Angebwagwa.
Because people buy their positions. And this position, umsi ashabuy. How are you holding him accountable? Accountable based on what?
Impossibility will be.
Sasa watakuja na Faye wamwambie Faye ulikuwa Mr. Clean. Tulikutoa kwa jela tukakuleta hapa. Akileta ujinga, sasa utamwambia toka hapa when is it not?
Yeah, it is very simple.
But sahi mtaenda mwambie Susan nini?
Nothing.
Si mulipiga kura based on what did she say?
Nothing. Ni hizo tu funds.
What are you checking her? Wewe jamaa huo mrembo na kazi, what are you checking her against?
Zero, zero, zero.
Okay? That is what I had to say. But Faye, Senegalese people, keep up the good work.
But
Babylon dem lakini isikukute Mr. Faye. Oh, na one more thing, aliambia France mchome mtoke muende.
ukimalizia hapo. So sahi kitu inanibamba sahi, West Africans, nikiongezea hapo, West Africans wameanza kugutuka. Yeah, I think the youth of West Africa ni wase wameanza kuona vile wamekuwa wakifinywa na external powers, because unaona yeye pia alisema France hawataki huko. We go back to
Mali, Niger, Burkina Faso.
Mali, Niger, Burkina Faso, and those people are young. Hapo hakuna msee mzee. Wengi wote hapo ni wase wako young na very vibrant. So we just being optimistic and you're watching. Kenyans, you have a lot to watch from that whole story.
We have to change. We have to change. History ya umse ana create. Umse ali explain hii kitu mpaka nikaona yenyewe, by the way, there's no campaigning. We just expect exchanging money. Juu mse along history yote hakuna kitu atasema. Akisimama, tutahakikisha vijana wapate kazi, na tuangalie maneno ya maji. He just says nothing. Unajua?
Exactly. Yeah.
But in the real sense,
We are busy clapping. So what we are saying hapa tukiwa na Mtazamo Mpya FC ni ati wazee, we need to decolonize our mind. Decolonizing our mind sometimes is vile Chris anaiweka, hata sisi pia tunafaa kuwa kipaumbele ku make sure pia leadership ina happen, because kama tutakuwa tukielectingi wasee na issues za dimples, issues za vitambi, issues za magari kubwa kubwa, then tume lose the whole concept.
Yes. Juu amekuja na V8 tatu. Ati ni msana do lakini down to earth.
Yeah.
Alafu hiyo down to earth kwanza mzee kwanza akaongea ongeza something huko mwisho which I not forget. Ati ukishashinda unachukua ofisi huko sijui 25th floor ya building, alafu uko na private lift.
Exactly.
Huyu mzee atalia hapo kwa gate kukufikia.
Exactly. Because that's what they do. Hata nilikuwa nikicheki most, hata ukienda in the cabinet offices, which is quite a weird thing. Any hata uende kwa portfolio za county, unapatanga CC ako na milango ngapi? Mbili. Kuna mlango ile ya mbele na kuna mlango yake ya kuchomoka. So anaweza akakuacha huku kwa reception umemngojea the whole day.
Akutoke.
No, mzee aliingia ofe na akatoka.
Na akatoka. Na akafanya meeting.
But the biggest excuse yao inakuanga tuko kwa meeting. As they normally say, most of our departments ama part za serikali yetu, sisi wengi hutaka kuonekana tunafanya kazi. We are busy looking like you are working, but you are not.
Yes, it's a performance of which my final remarks, we see that that's why performative Christianity pia iko hapo kipaumbele.
Exactly.
We have performative traditions. Unasikia? If you could look keenly, we have performative Christianity, performative traditions, performative tribes.
Exactly.
Juu pia tribes pia ni kuperform.
Yeah.
Juu siitishi Mkikuyu because mi ni Mkikuyu. Naitisha cousin yangu. So the Ukikuyu is a performance also.
Exactly.
Nataka cousin yangu akuja hapa, best yangu akuja hapa, sio Mkikuyu wowote.
There is a Kikuyu who is a Kikuyu enough to be in this position.
Sio yes, who will perform that Kikuyuness, ndio Wakikuyu wengine waone Wakikuyu wako hapo.
Ni kweli.
You understand?
Yeah.
So until we get that, we stop having that mentality. Na mtu alisema it only takes, watu wanasemanga to change the country we have to change our minds.
Exactly.
To change the direction you're going, we have to change our minds.
Thank you.
If we don't change our minds, nothing will change. Mimi the day nilichange, basi yetu alisema kitu kwa church last week, last Sunday. Poverty is also a mindset. You change that mindset, hiyo poverty pia inaanza kupunguka.
Itatoka. Yeah.
Unasema man, mi siwezi ishi hapa ghetto. What do I do? Nitoke. Poverty ishaanza kuisha.
Exactly.
But the minute unasema, ah, bana we go home, we. Hapa ndio kwetu. Unajua hii kusota yetu.
Yeah.
Utaitoka hapo.
You own it.
But ukuja sema man, nilala njaa jana bana. By next year, story ya kulala ubao imeisha. Your journey has begun.
Exactly. Thanks a lot, Chris. Yeah, keep Mtazamo Mpya. Let's keep watching here.